Serikali imekanusha taarifa zilizoenea katika mitandao mbalimbali ya kijamii zilizodai kuwa Tanzania imejiondoa kwenye mpango wa viza ya pamoja ya utalii kwa nchi zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Salome Mwenye Mkuu katika taarifa inayosoma kwako na Tamim Adamu.
Tayari siku 4 zimepita tangu kusambaa kwa taarifa ya Tanzania kujitoa katika mpango wa viza ya pamoja ya utalii katika nchi za Afrika Mashariki iliyomkariri katibu wa Baraza la Utalii Najibu Balala akisema kujitoa kwa Tanzania kwenye mchakato huo kunatokana na kuihofia Kenya. Kufuatia sintofahamu hiyo, leo serikali kupitia kwa kaimu mkurugenzi wa biashara, uwekezaji na sekta za uzalishaji Bernard Haule ikalazimika kutoa ufafanuzi juu ya swala hilo.
Swala la uanzishwaji wa viza ya pamoja ya utalii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ajenda ambayo iko katika majadiliano kupitia vikao vya sekta ya utalii na wanyamapori katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Haule amesema katika kuhakikisha utaratibu wa viza ya pamoja ya utalii utakapoanza haukumbani na changamoto yoyote, Baraza la Kisekta la Mawaziri wa Utalii liliunda kikosi kazi kwa ajili ya kufanyia utafiti wa baadhi ya mambo.
Waliunda kikosi kazi kwa lengo la kufanya utafiti wa kuangalia masuala muhimu ya kuzingatia wakati wa kuanzisha viza ya pamoja ya utalii katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Utaratibu wa viza ya pamoja na utalii utakapoanza kazi utahusisha nchi za Tanzania, Kenya na Rwanda.